Yeah, kama unaishi duniani utakuwa umesikia rocket ya Elon Musk Starship anayotaka siku moja impeleke Mars ilifanya jaribio lake la kwanza la kufika kwenye orbit ya kuzunguka dunia, na mambo hayakwenda vizuri sababu hii rocket ililipuka ghafla, au kama wenyewe wanavyopenda kuita Rapid Unschedule Disasembly RUD. Okay, kama hujui hii rocket, nilitoa video hivi karibuni nikieleza hii rocket inavyofanya kazi, unaweza ukaicheki. Sasa mimi hapa leo nitaeleza kwa nini hii rocket ililipuka ghafla na ni nini kinafata kwenye utengenezaji wa hii rocket. Yeah, kufikia hapa hii ndio rocket kubwa na yenye nguvu zaidi duniani kupaa na imevunja rekodi ya rocket ya Kisovieti N1. Okay, ukicheck countdown ya hii rocket sasa hapa ni kama imekosewa, sababu inajulikana engine za hii rocket zilitakiwa kuwaka zikiwa zimebaki sekunde 6 ili sasa sekunde zikifika 0 ianze kupaa na kuanza safari yake kuelekea juu, lakini ilianza kupaa kwenye sekunde ya 4. Okay, tunajua booster ya Starship ina engine 33, lakini ukiangalia hapa wanaonyesha engine 3 tayari zimeisha feli. Sasa hii ni kwa nini? Okay, turudi kwenye stage 0. Huu ni mnara unaoshika hii rocket ikiwa imenyooka juu kwa ajili sasa hii rocket kupaa, lakini pia huu mnara unahusika na kuijaza mafuta hii rocket. Na kwa chini ukiangalia hapo utaona kuna simenti. Tunajua zamani simenti imekuwa ikiwapa tabu sana SpaceX. Sasa ukiangalia stage 0 ya rocket zingine unakuta zina kitu kinaitwa flame diverter au maji yanayomwagika kwa chini ili kupunguza madhara ya moto wa hizi rocket engine zinapokuwa zinawaka huko zikiwa chini. Lakini Elon Musk kwenye hii rocket yake alikataa kujenga huu mfumo, na hili sasa ndio lilokuwa kosa lao kubwa sana. Sasa baada ya hii rocket kupaa, tuliona picha mbalimbali mtandaoni zikionyesha shimo kubwa sana pale ambapo hii rocket ilikuwa imesimama, yani stage 0. Sasa hii inamaanisha hizi engine zimechimba hii zege ya stage 0. Na hata kwenye video tunaona vipande mbalimbali vikiwa vinarukaruka, na hivi nadhani vitakuwa vipande vya zege. Sasa hivi vipande nadhani vitakuwa vimegonga engine mojawapo ya hizi rocket, na ndiyo maana tunaona moja kwa moja hii Starship ikianza kupaa engine zake tatu zinakuwa zimezimika, labda ziliharibiwa na hii zege ambayo ilikuwa inaruka hapa. Yeah, tunajua hata kama engine chache za hii rocket zikizimika, hii rocket bado itaweza kufika juu, sababu hii rocket ina engine nyingi sana na kila engine inachangia 3% tu ya ufanyaji kazi wa hii rocket. Lakini kadri inavyozidi kuendelea juu, engine zingine zinaendelea kufeli, na hii inaifanya issue isiwe kufika tu anga za mbali. Je, hizi engine zilizofeli haziwezi kubadilisha mwelekeo wa hii rocket, yani trajectory? Na hapa ndicho kitu tunachoona. Hii rocket baada ya kufika juu, tunaanza kuona inaanza kuyumba ovyo. Hii inamaanisha hii rocket ilikosa balance baada ya hizi engine zake nyingi kuzimika ghafla, na hivyo kuifanya ikose balance kabisa. Na baadaye tunaona ilikuwa inatakiwa kuseparate, yani stage ya pili na stage ya kwanza iseparate, lakini hichi kitu hakikufanyika. Tunaona hii rocket inaanza kurudi chini kwa spidi kubwa sana. Okay, kwenye hii rocket kuna kitu kinaitwa flight termination, yani mfumo wa hii rocket kujilipua kama ikiwa inaenda direction ambayo sio au mwelekeo mwingine. Sasa baada ya muda, japokuwa kwa kuchelewa, tuliona mfumo ulijiactivate na hii rocket ikalipuka.
Thing after clearing the tower was icing on the cake.
Yeah, hii test yote ilifanywa kwa ajili ya kukusanya data za kutosha kwa ajili ya kusaidia prototype zingine ambazo tayari zimeshajengwa ili sasa ziwe tayari kwa ajili ya kupaa.
There.
Na nadhani zitapaa hivi karibuni, lakini sijui muda ni lini. Na mimi nadhani focus kubwa sasa itahamia kwenye ground zero au stage zero.
Everyone here absolutely pumped to clear the pad and make it this far into the test flight, the first integrated flight of the booster and the Starship vehicle.
Hapa nadhani itabidi wafanye mabadiliko makubwa ili kuzuia hii sakafu au hii zege ya simenti isiendelee kuwa inarukaruka na kuharibu engine.
Live view there of our control center at Starbase.
Na kwanza mimi binafsi sikutegemea kabisa hii rocket inaweza hata ikainuka, sababu rocket science ni ngumu sana.
Wow.
Yeah. Sasa thamani ya hii rocket yote iliyolipuka ni dola bilioni 3. Hii ni hatari. Sasa hebu niambie, wewe unadhani siku moja binadamu ataweza kufika na kuishi kwenye sayari ya Mars? Au hii haiwezekani kabisa? Ni ndoto za Elon Musk. Tupia komenti yako hapo chini.